Tunapoanza kumwabudu Mungu, Mungu anaenda kuiaibisha miungu yote iliyokufanya uwe na hali duni, iliyolaani maisha yako, iliyozuia maisha yako, iliyosema unyang'anywe, iliyokufanya ukaibiwa, iliyokufanya ukadhoofika. Mungu anakwenda kuiaibisha leo. Mbingu zimetangaza nini? Haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Kwa maana nyingine, tunapoanza kumtolea Mungu wetu ibada, anashuka. Na unajua hawezi kushuka bila kushuka na utukufu wake. Na akishuka na utukufu wake, lazima tuone utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu na vitu vyote visivyofaa. Hapo ndipo ambapo Mungu anakusaidia kufanya revenge. Anakwenda kuwaaibisha watu waliotegemea uganga na uchawi. Mungu anakwenda kuwaaibisha watu waliotegemea miungu na sanamu. Mungu anakwenda kuwaaibisha watu waliotegemea majini na mapepo. Kwa sababu yeye mwenyewe anashuka ili apate kuihukumu miungu.
Amen.
Katika Zaburi ya 82 mstari wa kwanza pale anasemaje? Mungu asimama katikati ya kusanyiko la Mungu na katikati ya miungu anahukumu.
Amen.
Fursa sio fursa mpya, fursa zile zile Mungu anakwenda kuwanyang'anya, anaziweka mikononi kwa wateule. Hailetwi fursa mpya, fursa ni ile ile. Mahali alipoenda kwa uganga na miungu yake akatoa sadaka, alafu akapata tenda, alafu akaweza kufanya biashara, alafu mapepo yakamsaidia kuvuta wateja, sijui mapepo yakamsaidia kufanya nini, vyovyote vile yakampa kibali fulani, akaloga wakuu, alafu akapata kibali. Sasa hivi sio kwamba Mungu anatengeneza kitu kingine, anawanyang'anya wao, maana Mungu wetu anashuka katikati ya miungu, anaihukumu, anaiambia ondoka, achia niwamilikishe watoto wangu. Mungu ametufungua ili tujue kitu cha kufanya. Ili unajua Mungu anatufungua ufahamu. Biblia inasema ya kwamba naye Daniel alipotia ufahamu wake, akaona kwenye vile vitabu, akajinyenyekesha mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema malaika alipokuja anamwambia, siku ile ulipotia ufahamu moyo wako, mimi nilitumwa kwako. Siku hii ambayo tumetia ufahamu kwenye mioyo yetu ya kwamba tunamwabudu Mungu, ninakwambia liko neno la Mungu limeshuka ya kwamba sasa na tuanze kumiliki kwa jina la Yesu. Sasa na maadui wafukuzwe kwa jina la Yesu. Sasa na mapepo yaachie kwa jina la Yesu. Sasa na miungu iondoke kwa jina la Yesu. Laana za miungu kwenye maisha yako na zikome kwa jina la Yesu. Mizimu ikuachie kwa jina la Yesu. Usinyanyaswe tena. Nyota yako iachiliwe. Hatima yako iwe na utukufu kwa jina la Yesu. Mabadiliko yanaanza leo. Nguvu imeruhusiwa leo. Kwa nini Mungu ametufungua? Kwa sababu asingetufungua wakati tungeendelea kuwa kwenye lile uvuli la kufungwa na mapepo, tusingejua kitu cha kufanya. Kumbe kuna neno lilikuwa limesimama, ukinisujudia nitakupa vitu vyote, maana mimi humpa nimpendaye. Sasa hapana, yeye siye Mungu. Yeye siye Mungu, yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ndiye tunamsujudia, naye atatupa vitu vyote, vitu vyote, maana vitu vyote ni vyake. Maana neno la Mungu linasema kwamba nini? Dhahabu na fedha ni mali ya. Alafu shetani anasimama katikati, anasema mkinisujudia mimi nitakupa vyote, maana mimi nampa nimpendaye. Sasa hayatatimizwa tena mapenzi ya ibilisi shetani, yatatimizwa mapenzi ya Mungu kwako katika jina la Yesu. Tuendelee na mstari wa 8, anasema Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia kwa sababu ya hukumu zako, e Bwana. Na sisi leo tunafurahi, tunashangilia kwa sababu ya hukumu za Mungu. Sema amen. Sema amen. Maana Bwana amesimama katikati yetu, anaihukumu miungu. Ninakwambia hivi, waliozikiri usiku imetoka, wataachilia. Waliozikiri uchi wataachilia. Waliotoa watoto wao kafara kwa miungu wataachilia. Maana tazama, Mungu amehukumu, Mungu amehukumu, na miungu haipo tena. Hata kama ilipewa kafara, imeondolewa, haina sehemu kwenye mji wa Arusha, haina sehemu Tanzania, haina sehemu kwenye nyumba yako, haina sehemu kwa watoto wako, haina sehemu kwenye biashara yako, haina sehemu.
2:1, miungu imehukumiwa, miungu imehukumiwa. Na unajua Mungu hawezi kukaa na miungu mingine, maana ni Mungu mwenye wivu. Mstari wa 9 anasema, maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Sema amen. Naye yuko juu sana, yuko juu sana. Leo hii tunamwabudu Mungu. Ameahidi atafanya jambo kubwa katikati yetu mchana wa leo. Mstari wa 10, enyi wampendao Bwana, uchukieni uovu, huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Nuru imemzukia mwenye haki na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, furahieni Bwana na kulishukuru nini? Haleluya! Kwa hiyo tunapoanza kufanya ibada, tayari anabadilisha hatima zetu. Ninachotaka nikwambie, sio kesho inabadilisha kesho, leo inabadilisha kesho. Zaburi ya 99 mstari wa kwanza anasema, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka, ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Nakwambia Mungu wetu anatamalaki, mataifa yanatetemeka, mataifa yatatetemeka, yatakimbia. Walioshika vitu kwa namna isiyofaa wataachia. Kwa nini? Tunapomwabudu Mungu tunamwambia Mungu shuka utamalaki. Na unajua kutamalaki anatumilikisha. Maana ya kutamalaki ni kukalia kiti. Mungu atakalia kiti mchana wa leo katika jina la Yesu. Mstari wa pili anasema, Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote, na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Nguvu za mfalme nazo zapenda hukumu. Ndiwe uliyethibitisha adili, ulifanya hukumu na haki katika Yakobo. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Ufahamu kabisa ya kwamba ibada inabadilisha maisha yako yote. Unyonge unakoma. Wakristo tumesota sana. Sasa basi, mwambie jirani yako sasa basi. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Sio kwa sababu hawaniamini, sio kwa sababu hawaniombi, sio kwa sababu hawalii, hawana maarifa. Mungu anakaa kule mbinguni anasema, sasa ni hawa watu niwasaidiaje? Mimi niko mbinguni, wao wako chini. Hawana maarifa ya kunifanya nishuke chini. Hawana mbinu za kunifanya nishuke pale. Haleluya. Miungu mingine unajua tuko hapa. Hapa juu yetu miungu mingine imekaa. Maana Mungu wetu hajaja. Kwa sababu Wakristo hawajamwabudu, ni maombi tu yanapelekwa. Nafikiria maombi yako jinsi yanavyokuwa na ukame. Miaka yote una maombi mazito. Si sawa na Daniel. Daniel wazo lake na maombi yake na alivyotia ufahamu, siku ya kwanza Mungu amepokea. Mungu amefanyaje? Amesikia. Miungu iliposhtukia kwamba kuna kitu kimepenyezwa kwenye lile anga kisicho cha kawaida, ikaja ikatanda pale. Akasema ngoma kurudisha majibu. Sawa, umepitisha leo, umetuotea. Miungu ya Babeli ikasema umetuotea leo, umepitisha maombi yako. Chap, ngoja tutande tuone kama utajibiwa. Mungu anasema jamani, nimemsikia Daniel, mumpelekee majibu. Lakini anga sio la Mungu wa Israeli, anga la miungu ya Babeli na Uajemi. Na kwa kuwa hilo ni anga la miungu ya Uajemi na Babeli, ile miungu ikatanda pale, ikazuia, ikaweka anga likawa zito. Ikabidi jamaa sote siku 21. Alikuwa hana mpango wa kukaa siku 21. Kilichomfanya akae siku 21 ni maombi hajajibiwa mpaka siku ya 21 malaika ndio akapenya. Na yeye alikuwa ameazimia moyoni mwake ya kwamba hatainuka mpaka amepokea majibu. Kwa hiyo inawezekana angeendelea kuomba zaidi. Haijaandikwa ya kwamba naye Daniel akapanga kuomba siku 21. Aliomba mpaka siku ya 21. Siku ya 21 ndio upenyo wa malaika Gabrieli ukapatikana. Maana toka siku ya kwanza walipojaribu kushuka waje wamwambie Daniel, sasa mwanangu iko hivi, wakakuta anga limeshaziba. Kwa nini? Taarifa zimefika. Unakuwa una mambo fulani unataka kuyafanya, unamwambia Mungu chop. Unapomwambia Mungu majibu yaje, anga limeziba kabisa. Unaona kama giza. Wewe unajiuliza hivi Mungu yupoki au hayupo? Shida ni nini? Anga sio lako.
Anga sio la Mungu wako. Umeachia miungu mingine imetanda juu ya anga, imezuia anga, anga limekuwa gumu. Sasa hivi hakuna maombi tunayoomba ya urahisi, ni ya kusota. Yaani kila maombi lazima uende uingie ufunge. Haikuwa hivyo. Kuna mambo mengine ilitakiwa tutamke yatokee. Angalia ukame wa nguvu za Mungu kwenye nchi ya Tanzania ulivyoongezeka. Miujiza iliyokuwa inatokea zamani sasa hivi ni nadra, haitokei. Kwa nini? Kadri tulivyojisahau ndivyo ambavyo watu wameendelea kuongeza miungu kwenye anga la Arusha, ndivyo ambavyo wameendelea kuiabudu. Wengine wameitoa vijijini mwao, wameileta mijini, wameitandaza nchi nzima, wameitolea kafara, wameiabudu, wameisujudu, wameifanyia kila kitu. Imetanda kwenye anga zima la Tanzania. Mimi ninakwambia hivi, Mungu ametufanya kuwa limbuko, limbuko la mafanikio ya Tanzania, limbuko la mafanikio ya watu wote waliookoka. Nasi tunaanza kumwabudu Mungu, nasi tutapiga kutoka mashariki, tutapiga magharibi, tutapiga kaskazini, tutapiga kusini, mpaka wachawi waachie Tanzania. Hatuwezi kuendelea kuwa nchi ya aibu. Lazima Uzia afe tumuone Bwana. Mwambie jirani yako, lazima Uzia afe ili Bwana atokeze. Ndio maana ni muhimu sana tunapozungumza kwa habari ya ibada. Unajua tunapompa ibada Mungu, unajua anashuka mwenyewe. Akishuka mwenyewe, unajua anaihukumu ile miungu. Unaanza kushangaa Arusha uchawi unakimbia. Na ninataka nikwambie ndani ya miaka 15 Tanzania itakuwa ni nchi ya pili kwa uchumi Afrika. Usiogope, sina miaka 60 na miaka kidogo sana 37, sio mingi, kidogo sana. Kwa hiyo tegemea miaka 15 utakuja kuniambia. Kwanza sio hapo, hapa karibuni tu. Na Wakristo watashika. Acha tumwabudu Mungu. Asimame katikati ya miungu aihukumu. Haleluya. Haleluya. Wafikiria unamwambia mtu, pepo anasema mimi ndio nimezuia. Nimezuia basi, nimetoka kwao. Nakwambia kwa jina la Yesu na miungu ya kwenu na ilaaniwe leo. Miungu ya wakwe zako na ilaaniwe leo. Miungu ya jomba zako na ilaaniwe leo. Miungu iliyosimikwa na viongozi Tanzania na ilaaniwe leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu yaliyofanya mikataba na nchi ya Tanzania au na ukoo wako au na mume wako na ukoo wake au na wajomba zako au na nyumba uliopitia alafu kakamatwa na mtego wake, na yalaaniwe leo kwa jina la Yesu. Yaachie maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.